Chama chetu kwa kuzingatia na kujali masilahi ya wanachama kiliamua kutoyatambua matokeo ya uchaguzi huo. Na kumekuwa na mivutano kati ya wabunge wa viti maalum waende bungeni au wasiende bungeni. Hata sisi katika mkoa wetu wa Mara kulikuwa na huo mgawanyiko. Wako wanachama ambao waliona hawa wabunge wa viti maalum waende bungeni kwa sababu ambazo hawa wanachama waliona ni za maana kwao. Lakini wako wanachama ambao waliona kwa sababu zile ambazo viongozi wameona wasiende, waliungana na viongozi moja kwa moja. Lakini viongozi nao walijipa na muda wa kutafakari neno hili. Kitu cha ajabu, wamama hawa, dada zetu hawa ambao wameamua kuchukua utaratibu nje ya chama wakaenda kujiapisha. Sisi kama baraza la uongozi la mkoa, kwa kauli moja kikao chetu, na ninaamini baraza la mashauriano, tunaweza na sisi kukubaliana kwa kauli moja kwamba tunaungana na maamuzi ya kamati kuu ya kuwafutia wanachama watu hawa ambao wamekisaliti chama kwa sababu ya yale walioyafanya. Kwenye mkoa wetu wa Mara wapo wanachama wawili ambao wameenda kuwapa, kwa maana ya mwenyekiti wetu wa kanda ambaye anatoka mkoa wetu wa Mara, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa kanda, dada yetu ambaye tunaishi naye Tarime, Esther Matiko. Lakini kwa masilahi makubwa ya chama tunaungana na kamati kuu. Tunaye dada yetu mjumbe wa kamati kuu kutoka mkoa wetu, mgombea wa Bunda, amefanya aliyoyafanya. Kwa masilahi ya chama chetu sisi tunaungana na kamati kuu. Tulichotofautiana nao ni habari ya itikadi. Hao wanachama, hao ndugu zetu, kama kuna mwanachama yoyote Esther Matiko, Esther Bulaya ni dada yake, wataendelea kushirikiana kama dada yake, kama mama yake, kama vyovyote vile. Mahusiano yale ya ndugu na nini, kwa sababu wanatoka mkoa wetu, haiwezekani kwamba hawatakuwa na mahusiano na watu na jamii ambao walikuwa wanaishi kwao. Mahusiano yale ya kawaida yataendelea kama kawaida, lakini kwa maana ya itikadi sisi tunasimamia maamuzi ya kamati kuu kama mkoa wa Mara. Hatuwezi na hatuwatambui tena kama wanachama wa Chadema. Na hii sio mara ya kwanza. Ukirudi nyuma katika mabunge yaliyopita ya Tanzania utawaona wako watu waliokufutiwa wanachama hawakuendelea kuwa wenye viti wa vijiji, hawakuendelea kuwa wenye viti wa vitongoji, hawakuendelea kuwa madiwani, na wapo wabunge waliofutiwa wanachama hawakuendelea kuwa wabunge. Tutaendelea kuwashitaki viongozi wote hawa ambao wanafanya udhalimu kwa Mungu. Tutaendelea kuwashitaki kila wakati, tutawashitaki kila wakati tukipata nafasi ya kuomba, tutawashitaki. Tutawashitaki. Tunaamini Mungu atawashughulikia.